Naye tumpe nafasi kwenye mkesha, kuna uwezekano kabisa tukamwanzisha Roho Mtakatifu. Alafu alikuja mtu na kichomi, anaondoka bila kichomi. Lakini asipokuwepo Roho Mtakatifu, unahudhuria ibada na kichomi, unaondoka na kichomi. Wako watu ni wagonjwa wanaishi kanisani, ambacho tumebaki nacho ni kuwatia moyo. Jipe moyo, wewe hujamfikia Ayubu bado. Hujakutana na watu wa Mungu eh? Wewe kichwa tu. Ayubu alikuwa na majipu mwili mzima. Sasa kwa nini usimshukuru Mungu kwa hicho kichwa? Anarudi madhabahuni, Bwana, asante hata kwa hiki kichwa. We Mungu umenisaidia hata sasa. Ndio hivyo eh? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu alipoangalia akasema hivi, Roho Mtakatifu yuko kwenye nafasi yake. Roho Mtakatifu amekaa kwenye uso wa maji wakati hakuna chochote. Maana yake kuna picha fulani ya Roho Mtakatifu kukumbatia. Biblia inasema roho ya Mungu ikakaa juu ya uso wa maji, and the spirit of the Lord was hovering over the face of the waters. Was hovering maana yake alikuwa anahatamia, sio kama alikaa hivi huku kuna maji, alikuwa amehatamia. Alafu alipohatamia Mungu akasema iwe nuru, nuru ikatokea. Maji yajikusanya sehemu moja, maji yakajikusanya. Maana yake kwenye ramani ya Mungu alikuwa anaona nchi kavu. Katikati ya maji Mungu alikuwa anaona nchi kavu. Katikati ya maji, katikati ya giza, Mungu alikuwa anaona nuru. Sasa ile nuru haiji mpaka neno litoke, haiji mpaka Yesu afanye kitu. Lakini Yesu akifanya kitu, Roho Mtakatifu asipokuwepo hakitokei. Bwana asifiwe. Sitakuwa kichwa, nitakuwa no, sorry. Sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Sitakuwa mkia, nitakuwa. Utakiri hivyo mwaka mzima, alafu matokeo yanatoka unakuwa mkia. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, tunaposema habari za Roho Mtakatifu tunasema hivi, yeye hasa ana kazi ya kudhihirisha. Yaani katika ulimwengu wa roho Biblia inasema hivi, wewe ni tajiri, lakini uhalisia wa utajiri unakujaje mwilini? Lazima Roho Mtakatifu athibitishe. Roho Mtakatifu asipothibitisha utakufa maskini na utajiri wako ndani. Si Biblia inasema hivyo? Alitubariki kabla ya kuwekwa misingi ya mbingu na nini? Lakini unaona ni warokole wangapi waliobarikiwa? Tukikaa tunasema baraka, ni warokole wangapi waliobarikiwa leo ambao wanakiri haya maneno? Roho Mtakatifu hasa ni nani? Ndiye ninayekufundisha usiku wa leo. Who is the Holy Spirit? Ili tukikaa hapa usiku wa leo, hata tukipata saa ya kujifunza kama watu tuliokoka, kama watu ambao tuna safari ya kwenda mbinguni, tufike saa, tufike mahali tumjue Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu, nasema wako watatu wanashuhudia mbinguni: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Anasema watatu hawa ni umoja. Ndio maana sisi tuliokoka tunasema Mungu ni mmoja, hatuna miungu watatu. Tuna Mungu mmoja ambaye ana nafsi tatu. Sawa sawa. Nafsi yake ya kwanza anaitwa Baba, nafsi yake ya pili anaitwa Neno, nafsi yake ya tatu anaitwa Roho Mtakatifu. Sasa tukianza kujifunza nafsi, nafsi ni kitu gani? Kwa mfano tunasema Roho Mtakatifu ni nani? Tumeshaanza kupata picha, ni Mungu nafsi ya tatu. Sawa sawa. Nafsi ya kwanza ni Baba, nafsi ya pili ni Neno, nafsi ya tatu ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu. Lakini tukisema ni Mungu nafsi ya tatu, kuna terminology pale katikati inaitwa nafsi. Nafsi maana yake ni kitu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Nafsi maana yake ni nini? Nafsi kwa Kigiriki ni nefesh. Nafsi kwa Kiyunani ni psyche. Nefesh pamoja na psyche yana maana ya utu au mtu. Bwana asifiwe. Narudia. Nafsi ni nini? Nafsi ni nini? Ni kama vile nyinyi hapa ni wanafunzi.